Ladies and gentlemen, wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo ni ya siri na kuna mambo mengine ambayo ni ya faraghani, yaani mambo ya private. Kwa hivyo wakati mwingine hatufai kuweka mambo ya siri ama mambo ya faraghani ama mambo ya private hadharani ama public kila mtu kuona. Hii itaonekana ya kwamba maadili yetu yameshuka sana. Kuna msanii mmoja hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Bahati. Inasemekana ya kwamba Bahati amekuwa akionyesha mahusiano yao na vitendo vya faraghani hadharani. Kwa hivyo Bahati na Diana wameamua mambo ni hadharani. Kwa hivyo kitu ambacho wanafanya, hata kipindi ambacho wanakutana hadharani, wanafanya mambo ya kisiri ama mambo ya private ambayo tunafaa kuyaweka huko chumbani, wao wanaamua tu kuyafanya hadharani. Jambo ambalo watu wengi na mashabiki wengi wameona kwamba hilo ni jambo ambalo si zuri, jambo mbaya sana kufanya mambo ya faraghani hadharani. Kwa hivyo sisi kama celebrity, watu ambao tuko maybe tunajulikana, tunafahamika sana. Wakati mwingine inafaa mambo yetu ya private, mambo yetu ya faraghani ama ya siri, secret things, we are not supposed to place them in public ama to act these things at the public. Now tunafaa vizuri mambo ya hadharani ni yale mambo ambayo si ya kuaibika, lakini mambo ya kuaibika wacha tuyafanyie chumbani tafadhali, si kuweka hadharani namna ambavyo Bahati na Diana wamekuwa wakifanya mambo hadharani, kujumiana hadharani na kufanya mambo mengine ambayo haturuhusiwi kuyafanya mbele ya watu kwa sababu ya heshima na mambo mengine. Kwa hivyo shauri yangu ni kwamba hata kama wewe ni celebrity, angalia namna ambavyo unafanya vitendo vyako viwe vizuri, ndio watu hata wanakuwa wanajivunia ya kwamba mwanamitindo fulani ni mtu ambaye anajiheshimu. Naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.